Ninakupenda malaika.
Malaika. Yaani umewaribu sana huo wimbo.
Ulikuwa unafanya mazoezi nje hapo eh?
Ndio.
Nilikusikia, nishakupa note ingia.
Karibu tena kwenye Bongo Complex Media, na leo nakuletea makala inayosimulia kwa kina historia ya maisha halisi kabisa ya nguli wa muziki Tanzania. Hapa tunamuita Harmonize. Ni miaka 10 sasa imekwisha timia tangu pale alipotambulishwa kwenye record label kubwa WCB na kuweza kuwa msanii maarufu zaidi Tanzania. Najua unafahamu juu ya Harmonize, ila leo nitakujuza zaidi misingi ya maisha yake aliyoweza kupitia, mahusiano yake ya kimapenzi, tuzo alizowahi kupata, hustling alizopitia, dharau, kebeli, masimango aliyopitia, manyanyaso aliyopitia na vitu vingine vingi sana. Je, ni kweli Harmonize ni miongoni mwa wasanii bora? Utajua humu. Je, mziki wa Harmonize unabebwa na kiki au ana uwezo binafsi juu ya mziki wake? Utajua humu. Kumbuka kwanza, kabla ya yote, usiache kusubscribe channel yako nzuri kabisa hii ya Bongo Complex. Vile vile usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale pindi tu zinapoweza kutoka. Na Mungu wa mbinguni hakubariki zaidi. Hii ni Bongo Complex Media. Moja kwa moja tuungane na historia halisi kabisa ya maisha ya Harmonize. Tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 1999, kwenye nyumba ya nyasi ya Mzee Kahari, hapa ndipo anazaliwa kijana Rajab Abdul Kahali, katikati kabisa ya kijiji cha Chitohori huko Mtwara. Anazaliwa Harmonize. Hakika wingu lilitapakaa moshi mweupe. Hii ni ishara ya mwangaza kijijini, na ndiyo siku Harmonize aliweza kuzaliwa. Ama hakika miungu ya nyimbo za asili huko Mtwara Chitohori iliweza kumbarikia kipaji kijana huyu. Aliweza kusoma shule ya msingi ifahamikayo kwa jina la Chitohori, lakini mnamo mwaka 2009 aliweza kumaliza elimu yake ya sekondari kwenye shule ya sekondari iitwayo Mkundi huko huko Chitohori. Hapa namaanisha katikati kabisa ya vijiji vya Mtwara. Alianza harakati za muziki akiwa shule. Alikuwa anapenda kuimba pamoja na marafiki zake. Alikuwa anawaweka kwenye vijiwe na vigenge pale katikati ya saa 4, wenzake walivyokuwa wanakula sambusa, ice cream pamoja na maandazi. Harmonize yeye alikuwa anakula ngoma zake tu. Mtu atakayependa kumsikiliza basi anammegea kidogo muhogo ama sambusa ama andazi, ndiyo Konde Boy naye aweze kutia mdomo kinywani, kwa sababu alitokea familia masikini sana. Hata kupewa pesa ya kutumia shule ilikuwa mbinde, na maanisha hapa ilikuwa shughuli kweli kweli yani. Lakini mnamo mwaka 2011 Harmonize ani maarufu kama Konde Boy, unaweza kumuita Jeshi, aliweza kujiongea kwa njia za panya, yani namaanisha aliweza kudandia gari la mizigo kutoka Mtwara na kudondoka kabisa mpaka katika mji wa Mbagala, Dar es Salaam. Lengo lake kubwa lilikuwa ni kuimba muziki. Sasa nani angemwamini kama yeye ana kipaji? Nani angempatia kalamu, peni na karatasi aweze kuandika? Kipindi hiko mziki ulikuwa umetawaliwa na wababe kwelikweli. Hapo unazungumzia mtu kama Mzee Yusuf, mtu kama Alikiba, mtu kama Chidi Benz. Hawa ndio walikuwa wanaongoza game ya Bongo Flava kwa miaka 2010 hadi miaka 2011. Lakini Mwamba akaona bora ajichanganye kwenye shughuli za mitumba kama jina lake linavyomuita Machinga kutokea huko Mtwara. Mwamba akaanza kuzungusha mitumba, zungusha mitumba huku na kule akiitafuta pesa ya studio, lakini ilishindikanika. Mwamba akaona sio kesi yani. Mwamba akajiongeza, akaona hapa bora ajizamishe tu kwenye shughuli za bodaboda. Mwamba akaanza kuendesha bodaboda Akaanza kukimbiza abiria na kula vichwa vya town yani. Lakini kama kazi ilimkataa hivi, ndo ilizidi kumdidimiza tu kiuchumi. Mshikaji hakika alikata tamaa hadi aliwaza kabisa hawezi kurudi ama kurejea kijijini Chitoholi. Lakini Mungu si Asumani. Mwaka 2012 alikutana na Chino Wanaman huyu huyu ambaye mnamjua nyinyi leo. Alimkuta dogo na zubaa zubaa nje za studio, akamuingiza studio amsikie. Hapa ndipo Harmonize historia yake ya muziki ilipoanza kujijenga upya rasmi. Ni kama unaokota dhahabu katikati ya matope ya mtoni. Wewe ulienda kuoga tu, unaingiza mkono uchote maji, unashangaa unatoka na dhahabu. Hapo aliweza kurekodi nyimbo yake ya kwanza inayofahamika kwa jina la Mazoea. Najua wengi mtakuwa hamuijui kwa sababu mnaamini nyimbo ya kwanza ya Harmonize ni Aiyola. Hapana, sio kweli. Aliweza kurekodi nyimbo ya Mazoea. Ilikuwa nyimbo moja hivi kali sana. Washikaji wa mtaani kwake tu waliipenda. Hakukuwa na redio waliomwamini kuweza kumpatia airtime. Mwamba akajichangachanga tena shughuli za hapa na pale, akarudi tena studio, akaimba nyimbo ya pili inayoitwa Kidonda Changu. Hii nyimbo kama ilianza kutoboa hivi, kwa sababu hata mimi nilikuwa kijijini kwetu niliweza kuisikia na niliweza kuwa nayo kwenye simu yangu ya batani. Hakika nyota kama ilianza kuwaka hapa yani. Hii nyimbo alipiga jamaa mmoja anaitwa Max Mizer. Lakini licha ya nyimbo hii kuanza kupata airtime kwenye media tofauti tofauti, lakini watu halikuwa hawalijui jina la Harmonize. Watu wanaijua nyimbo tu, kila mtu anaimba kidonda changu kidonda changu, lakini jina la Harmonize halikufahamika. Ilipita muda, wakati na masaa. Mnamo mwaka 2015 kila mtu alistaajabu kwa nini Diamond Platnumz anaanzisha lebo na kumsaini msanii wake wa kwanza kutokea Mtwara Chitoholi. Kwa nini asimchukue mtoto wa town tu hapa hapa aweze kumuingiza kwenye record label yake? Kila mtu alikuwa na mashaka na mtoto huyo, sio mwingine ni Harmonize. 2015 aliweza kuingia rasmi kwenye tasnia ya Bongo Flava akiwa msanii wa kwanza kusainiwa pale pale Usafini. Alivyokuwa Wasafi, aliweza kusaini mkataba wa miaka 10, na mwisho wa stori hii nitakusimulia utata zaidi kwenye mkataba wake na kwa nini aliweza kuondoka WCB kwa kulipa pesa nyingi takriban milioni 500. Harakati zilianza, nyota iliwaka, Diamond alimkubali zaidi Harmonize na Harmonize alimuelewa vilivyo Diamond. Hadi kipindi hiko washabiki waliweza kusema Harmonize anafanya copy and paste ya Diamond. Harmonize aliweza kuachia nyimbo ya kwanza ikiwa WCB Wasafi, nayo ilifahamika kwa jina la Aiyola. Aliweza kutoa nyimbo nyingi, nyingi sana kama vile Bado na zingine nyingi tu. Aliweza kuchukua tuzo nyingi sana bila kusahau zile tuzo za Afrima. Tukizungumzia tuzo za Afrima, tunazungumzia tuzo kubwa sana. Diamond aliwahi kuzichukua tuzo hizo, lakini tuzo za Afrima, ndugu yangu, ni tuzo nzuri na zenye mvuto. Harmonize aliweza kubeba akiwashinda wakali kibao kama vile Alhaji Tekno kutoka Nigeria. Vile vile bila kuwasahau wakali kama vile Korede Bello kutoka Nigeria. Mwamba aliweza kunyanyua ndoo na kuweza kuondoka na tuzo. Lakini haikuishia hapo tu. Baada ya kuanza kupata vijisenti kidogo, hapo ndipo tabia ya mtu inaonekana. Wazungu wanakwambiaje? Show me your friend, I will tell your behavior. Mwamba akaanza kujiingiza tena kwenye masuala ya mahusiano. Najua unatamani kufahamu kwa kina juu ya mahusiano ya Harmonize. Usikose kufuatilia sehemu ya pili. Kumbuka hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yako nzuri kabisa ya maisha halisi ya Harmonize. Kwenye sehemu ya pili nitazungumzia vitu vingi sana. Kisa cha Harmonize kuondoka WCB, kisa cha Harmonize kuteswa na mapenzi, kwa nini Harmonize hataki kuoa, na ni kweli mziki wake unaendeshwa kwa kiki. Hii ni sehemu ya kwanza. Ngojea sehemu ya pili ya maisha halisi kabisa ya Harmonize.